Siku ambayo naenda kukuspoil.
Walai.
Ulisema unataka kukula nini?
Si babe, kuku, chipo.
Ehe. Unajua siku hizi unaongeanga mpaka volume imereduce.
Basi chipo, kuku, samaki, soda pia babe, si ndo?
Mm. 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 Ndio leo sasa.
Sasa utanibaishia zote.
Unapatanga mtu unaona, wacha nikwambie, kuna vijana kama kina Salimu.
Mhm.
Salimu akipatanga girlfriend, akimpeleka out, anampea kiteri. Sure, kiteri unapeleka demu out unampea kiteri ya.
Surely githeri. Lakini babe, siku ushainipea githeri.
Mimi siwezi fanya kitu kama hiyo.
Ah, nani alinipea basi kama sio wewe?
Mimi siwezi. Ah, hiyo ilikuwa tulikaranga kwa nyumba, wewe pia wacha kuchoma. Sasa unajua unaona hiyo kipande ya nani hiyo?
Oh, sawa basi utanipea hizo zote. Na babe, umetoa wapi pesa?
Wewe usijali bana.
Naiba.
Wewe acha kusema hivyo.
Asema ukweli, umetoa pesa?
Sisi ni watu wachanja wa town. Nimekuwa na connect wasichana wenye wako na mituli.
Wewe.
Wasichana wenye wako na mituli nga wakienda Mombasa mimi napewa sana. That's
Babe, kwani hiyo ndo kazi unafanya? Na si ulinidanganya unafanya kazi kwa bank.
Mi wewe cheza chini. Ndio hii kipande. Leo ndio ile siku nataka niende nikuspoil. Nikuspoil nikufinish.
Na usipite huku kaniruka.
Siwezi kuruka.
Unakumbuka kuna siku uliniruka?
Kwani utalala chini nikuruke?
Kai, si ushainiruka, ushaisema una pesa.
Wewe kuja acha stress bana. Uko na spati mlio kutoka Bungoma bana. Mlamba lips mwenyewe.
Sawa, utanibaisha basi kila kitu.
Wewe kwa hii sasa kwa hii hoteli manse mko na chakula gani?
Hapa. Yes. Hapa.
Wewe kazi ni kulala tu kwa kazi. Nakushtua kofi wewe.
Ngoja, nataka
Wewe unalala kwa kazi wakati watu wanakuja kukula.
kazi ni mingi usiku kuna tuko busy sana.
Nipe list bana, nipe list. Nataka kuspoil bibi yangu.
Unaitwa mimi.
Oh.
Unataka kula nini?
Sisi tuletee nini? Mi niletee tu kuku full.
Oh.
Nataka kukula.
Chipo, kuna chipo?
Unfortunately, hizo vitu huwa tunauza, lakini kwa sasa,
Zinakuanga na nilikwambia hapa page hakuna chakula yenye haikuwa.
Eh. Hadi juzi ilipita ilikuwa.
Na zilikuwa zinanuka, unajua tuko jirani na hao.
lakini customers, unajua sasa wewe unajua nataka chakula inaisha saa 3. Na saa hii ni saa 9 sasa chakula ishaisha.
Sijuangi wewe, acha kusema bana. Mimi sijuangi.
Tunakuwa na
Hakuna mahali umeandika chakula inaisha saa 3.
hiyo chakula huwa tunapikia tu watu ambao wanajituma asubuhi kwa kazi. Haiwezi kukua tunangoja kuanzia saa 9 ati ndio nakuja.
Kwani hakuna chakula?
Sasa hakuna chakula. But anyway, kuna ugali ya jana ilikuwa imebakia.
Hapana.
Na tunafaa kula ugali ya jana.
Nani ana nani wewe pia acha ujinga.
Sasa msifanye usianze kulanga hapo ugali ya jana sasa chakula.
Wewe umemaliza venye umesema hakuna chakula. Pepo ningekuspoil.
Hapana. But it's true.
Tunakula ugali ya.
Pepo nilikwambia na kuspoil lakini chakula hakuna.
Weka kwa weka leta ugali.
Ona wewe.
Lakini bro, nasema ukweli hivi.
Unaona ndugu yangu? Wewe unajuanga chakula inaishanga mapema. Huyu msichana sikuwa na pesa.
Oh.
Amenipea list mingi, sijui ati akule kuku, akule chips, akule samaki. Mai kula samaki na chips.
Hapana, si kwa hiyo.
Ndugu yangu acha nikwambie mimi ni mchanja.
Oh,
Nimemleta saa 9 na ni saa 3 chakula inaisha. Ndugu yangu, mimi nilichora hata map ya Kenya.
lakini unajua kuchora bwana. Hata sasa hiyo ugali nikufungie utaenda na.
Wewe achana mambo na ukali ya jana.
Ah.
Ona, sema tu hakuna, hata tunafunga kazi.
Ah, sawa. Ah, twende. Sasa customer, wacha tufunge kazi, nataka ku nini?
Mbona mnafunga kazi sasa?
Kwenda. Hakuna chakula sasa tukawa tunafanya nini?
Hakuna, hata wacha nimsaidie kufunga.
Swali, babes, umesema kuna chakula.
Enda mtakula huko, enda mtafute mahali kwingine.
Chakula tu.
Chakula wapi babe?
Tuende kwa nyumba.
Babe, swali.
Eh, enda mkule kwa nyumba sasa.
Nitakuspoil siku nyingine.
Pamoja bro. Pamoja pamoja.
Pole, sawa.
Sawa. Sasa mbona mnajifanya hivyo?
Wewe tulia chini, cheza chini.
Babe, lakini umesema kuna chakula hapo.
Kesho, kesho. Kesho, kesho.